Hii ni mara ngapi unapima?
Mara pili.
Mara ya pili. Kipimo cha kwanza ulikipiga picha?
Eh.
Hebu tuone sawa. Weka kila kitu. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
O positive au
Yes.
hujui? Mhm. Ugonjwa ulikula dawa muda gani?
Tangu 2014.
2014.
Mm.
Ah, mimi na maswali mawili tu, kama unalo niambie, kama huna basi. Mimi swali langu ni moja tu.
Mm.
Leo ni wiki ya pili au ya ngapi kwa mujibu wa kumbukumbu zako?
Ya tatu.
Ya tatu. Okay. Una kipi cha kuzungumza kutoka wiki ya kwanza mpaka ya tatu kutokana na matumizi ya dawa jinsi yalivyo, lakini upande wa pili umekuwa ukitumia hizo dawa muda mrefu au hujazitumia, na kama umezitumia kuna tofauti gani unaiona baina ya wiki tatu na hicho kipindi ambacho umeishi na hilo tatizo? Swali langu hilo.
Tatizo ni kwamba wakati naendelea kuzitumia zile dawa nilikuwa naumwa sana kichwa wakati wa usiku.
Usiku kichwa unakunywa pombe?
Mm.
Kwa nini?
Sinywi. Eh?
Kwa nini?
Sinywi tu.
Sasa mimi sijakataa, sinauliza kwa nini.
Nilikuwa nakunywa kipindi cha nyuma, lakini na karibu kama miaka 4 sinywi tena pombe.
Kwa nini sasa
Niliamua tu kuacha
bila dawa yoyote, bila nini?
bila dawa yoyote, mimi mwenyewe tu.
Eh? Kumbe inawezekana mtu kuacha bila
Inawezekana dokta, kwa sababu hata kuanza nilianza mimi mwenyewe. Kwa hiyo na kuacha naweza nikaacha mimi mwenyewe.
kumaliza. Wake unajua kuna wengine mpaka watafutiwe dawa wafanye nini.
Ukiruhusu pombe ikutawale. Unajua katika maisha kila kitu ukikiruhusu kikutawale, kuacha kwake inakuwa shida.
Ah, okay, okay. Inakuwa ngumu.
Lakini wewe ukikitawala una uwezo wa kukiacha.
Aha. Okay.
Kwa hiyo nimeona kuna mabadiliko kwamba nilikuwa naumwa sana wakati wa usiku.
Lakini swali moja mimi napata wakati mgumu sana, sina hakika kama tatizo ni la wagonjwa au tatizo la madaktari, na nakuwa na wakati mgumu, sipati yale majibu ambayo yanaridhisha.
Mm.
Kwa mfano, kwa mujibu wa kauli yako ulikuwa unasumbuliwa na kichwa, si ndio? Unaporudi kwa daktari anayokupa dawa, anatatuaje tatizo la kichwa ambalo wewe linakusumbua?
Maybe mimi dokta aliyekuwa ananipa dawa nilikuwa ni kila ninapokwenda namlalamikia, anachoniambia nakubadilishia aina ya dawa. Kwa sababu hata hivi vidonge ninavyotumia ina maana unaweza wakati ukapewa hivi, wakati mwingine ukapewa hivi. Kwa hiyo hata akibadilisha naona tatizo linakuwa bado liko pale pale.
Okay, sasa alikuwa pale pale unamwambia anapokubadilishia hujua kama dawa ndio inaleta tatizo au akikupa dawa nyingine anajua ndio inakuja kuondoa tatizo, inakuwaje?
Hapo kwa kweli sijui, sababu na mimi sio mtaalamu wa hayo na hivyo vidonge. Kwa hiyo ninalizika, unajua tunaishi kwa imani. Kwa hiyo anaponiambia nakubadilishia dawa naweza nikaamini sawa, labda kile kichwa kitapungua. Lakini matokeo yake unaweza kukaa siku mbili kwa imani. Unajua kuna vingine vinatibika kwa imani, lakini unajikuta ile hali iko pale pale. Sasa muda mwingine unachukulia kawaida kwa sababu ni usiku tu kinauma, hususan labda umeamka saa 8 unajisikia kabisa kichwa kinauma. Yaani unajisikia homa kabisa. Lakini ukiamka asubuhi Unaoga maji, unaenda kufanya shughuli zako, ile hali inafanya nini? Inatulia. Kwa hiyo inafika mahali unakuwa ile hali kama unaizoea.
Umeizoea. Hebu geuka hivi, njoo.
Nije huko.
Ndio swali langu la mwisho hili. Kwa kipimo hichi na cha kwanza, ukitizama mwelekeo wako unauzungumziaje?
Unaona unaelekea vizuri.
Unaelekea vizuri.
Kwa sababu hata tukilinganisha hiki kipimo, huu mstari ulikuwa bado umesimama wote, lakini unaona kama umeshaanza kufanya nini? Naona kabisa umeanza kukatika. Imebakia nusu. Kwa macho yangu sijui kama naona vizuri.
Okay. Mi kwa macho yangu naamini kama utaendelea kutumia dawa vizuri, Mungu anaweza kutusaidia kwa muda ule ambao tuliokuwa tumepanga. Lakini nachokiona hapa, labda nikuulize wewe, maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Nakunywa, lakini kuna muda unajua, labda niongee ukweli dokta, mazoea nao ni mabaya. Ina maana zile siku za mwanzo uliniambia niwe nakunywa asubuhi lita na jioni lita. Lakini kuna muda mwingine nakosea, nisiwe muongo. Nakosea, ina maana ile lita haitofika. Labda nikikumbuka kama asubuhi nitakunywa lita. Ina maana ninapokuwa kwenye shughuli zangu nyingine, ina maana jioni siwezi tena kunywa ile lita, nakuwa nimejisahau. Ni hapo tu labda ninapochelewa. Lakini kuna siku nyingine najitahidi.
Lakini kwa nini usiweke alarm? Alarm ya saa 12 jioni upige maji?
Dokta, nina
Kwa sababu mambo yanaisha, mambo yaishi ndugu yangu.
mambo mengi, alafu kibaya zaidi sina msaidizi pale nyumbani. Kwa hiyo najikuta hata nikitoka kwenye shughuli zangu za utafutaji, nikirudi nako nyumbani nakuwa na mambo. Lakini ninachokikumbuka dawa tu ndio najitahidi kukumbuka.
Sasa unapokunywa maji, maana yake unasaidia dawa kufanya kazi vizuri.
Kwa sawa sawa.
Lakini unapochelewa kunywa maji, unajikwamisha. Yaani utaendeleza mazingira, oh, dozi moja sijapona. Kumbe ndio maana nimetizama imeanza kutengeneza kale kakimvuli kwenye dakika 5 hivi. Kwa uzoefu wangu najua maji madogo, ndio maana nikakuuliza maji. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka hata alarm maji au kwenu
12 asubuhi na 12 jioni.
12 jioni. Kilosa hivi kuna uhaba wa maji kiasi hicho?
Aya,
Kuna mafuriko mengi kwa maji.
Kilosa hamna uhaba wa maji. Sema sisi watumiaji wa maji ndio tuna mtihani, sijui wa kujisahau, sijui wa kutokuzoea.
Sawa.
Ingawa kitaalamu ni, yani ni kawaida hiyo kunywa, hata bila kutumia dawa ni kawaida tunywe maji kwa mwili.
Maji. Okay. Basi mimi ningekuomba kama inawezekana hii wiki hii ungejitahidi kuweka alarm unywe maji, alafu tuone je tutavuka kwa kitendawili kilichobaki.
Okay, fine. Sasa dawa iliyobakia ni ya wiki moja. Tunafanyaje? Ni hiyo hiyo tu, tuendelee tumalizie au?
Hello. Nzuri. Ngoja nikutumie namba umpigie mtu akuelekeze. Na kutumia namba unampigia mtu atakufahamisha.
Na je, ninapoendelea kunywa hizi dawa vile vidonge nisitumie kabisa?
Hilo swali linaulizwa na watu wengi sana. Kila mtu, na mmoja ya Shinyanga kanipigia simu ananiuliza hilo.